Hello, hello guys. Welcome again to my YouTube channel. Huyu ni wenu Joyce Kariuki. Asanti kwa Mungu kwa siku njema, ametupatia uhai, ametulinda. Kwa wale ambao ni mara yao ya kwanza kunitazama, kunipatia masikio, naomba ukaweze kusubscribe, like and also comment as well. Leo as you can see niko kwa environment mpya, environment kali. Hapa ni kwa Dan. Nilimpigia na akanikaribisha. Na mimi na ujanja yangu nikakuja na mamake, nikakuja na agent na nikakuja na kila mtu. As you can see wako hapa na tayari tuko kwa nyumba ya Dan. Yes, Dan, how are you?
I'm fine.
Unaendeleaje lakini?
Naendelea vizuri, nashukuru.
Habari ya siku?
Nzuri kabisa.
Nashukuru. Upande huu mwingine niko na huyu mwanadada ambaye anajulikana kama Maureen, ndio agent ambaye alikuwa agent na hata sasa bado ni agent wa Dan. Yes, Maureen.
Yes.
Habari yako lakini?
Habari ya nini Joyce?
Kwani Maureen, kwani kuna shida gani? Nimekuita tu vizuri. Ni nini shida ni nini?
Kuna shida gani ndio kusema nini? Eh? Mi wacha kunisumbua. Si unajua chenye kimenileta hapa? Ni pesa.
Upande ule mwingine kidogo sitamfikia na hii microphone yangu. Huyu ni mamake Dan. Anajulikana kama Esther. Esther, habari ya leo?
Habari gani? Mimi nimekuja kwa sababu umeniita na nimekasirika sana. Kwa sababu hata watoto siwaoni. Bibi ya Dan simuoni. Eh? Sasa umeniita kufanya nini Joyce?
Esther, cool down. Nimekuita kusudi tukuje tusuluhishe, tuone vile si tayari tumepata kwa Dan. Hatukuwa tumepata kwa Dan na tayari tumepata kwa Dan.
Alafu ile environment umenileta, hey! Huku ni maisha ya London.
Jamani. We. Dan. Kwa kweli naona mamako hana raha na agent hapa hana raha. I hope agent unamjua.
Namjua.
Mamako unamjua?
Yeah, namjua.
Huyu unamjua kama nani?
Alikuwanga agent.
Alikuwanga agent.
Yeah.
Now Maureen, this is your time. Uliniambia Dan alikuzimia simu kitambo. Simu yako na yake haiendi through. Ukaniambia nikutafutie yeye. Here he is. Nimefanya vizuri sana, nimempata na nikakuita kwa sababu nataka tusuluhishe, tuone vile tutasonga. We maoni yako unaonaje? Ndio huyu sasa.
Hakuna maoni Joyce. Unasikia? Mambo na maoni usiniulize. Mimi ile kitu ninataka ni Dan aekelee pesa yangu hapa. Sitaki mambo mengi.
Pesa ya nini?
Ati pesa ya nini? Ati pesa ya nini? Umesahau uko na rent ya miezi 4 kwa ile nyumba ulikuwa unaishi. Umesahau?
Mimi niliacha kama nimekulipa pesa zote. Sasa
Uko umenilipa? Uko na deni ya miezi 4.
Dan, hebu nikuulize. Mahali ulitoka ndio ukuje hapa kwa sababu this is a new environment. Hauko unaishi hapa. Hata mimi najua mahali ulikuwa unaishi. Kwani ulitoka huko ukaacha mke na watoto na haujalipa nyumba na kuna miezi kadhaa hazijalipwa. Mbona unakana?
Sasa nyumba ya dhao na nyumba ya 20,000. Unaona kama naweza shindwa acha deni ya dhao dhao miezi 4.
Eti umesema nini? Hati nyumba ya dhao na nyumba ya 20,000. Hiyo nyumba ya dhao si ni wewe ndio ulikuwa unanibeg? Ukinibembeleza hapa ati hey, tupe tu muda wacha tuishi nitakulipa pesa. Sasa hivi nyume ulipata pesa ukamea pembe, si ndio Dan? Mimi ile kitu nataka ni pesa yangu, hautanimwagia unga.
Ha, sasa si unaona huku umeingia na stairs. Sasa hiyo nyumba unaongelea kuhusu nilikuwa na kanyanga ambayo nikiingia hata haina drainage.
Dan, please Dan, tumekuja kusuluhisha. Wacha kiburi Dan. Tafadhali, tumekuja na heshima. Sisi ni watu tumeheshimika Dan, please.
Ongelesha agent vizuri. Mimi nimekuja kuwaleta pamoja tuone vile watoto wako wako mahali wanateseka. Tafadhali Dan.
Hiyo ni yake. Mimi sina deni.
Mimi sikiza Dan, sitapoteza kazi yangu sababu hutaki kunipa hiyo pesa. Ulipe hiyo pesa, si ulikuwa unalala hapo na bibi na watoto? Unipe pesa yangu, mi chenye nataka ni pesa. Sitaki mambo ingine.
We, Mama Ben 10, nikitoka huko mi sikuwa na deni, nilikuwa nayo. Ungekaa kutoka hapo sasa ulipishe wenye unalanga wakikaa huko.
Ati umemuita nani?
Mama Ben 10.
Mama Ben 10. How?
Hey, ati hivyo ndo unaniita? Saa hivyo ndo unaniita?
Si unajua tu, si unaelewa.
Naelewa nini?
Unajua ninajua.
Unajua nini?
Si unajua najua tu.
Eti? Dan, hebu ekelea pesa yangu hapa.
Mama Ben 10 hapa.
Dan, ekelea pesa yangu hapa.
Mama Ben 10, sina pesa yako.
Utanipea pesa yangu.
Maureen, tafadhali rudi tu ukae.
Sina ako nini?
Nirudi nikae nini? Mimi chenye nataka ni pesa yangu.
Wewe.
Nini nini nini?
Kwani unataka kutoka kuchapa mtoto wangu?
Hebu ngojea, hebu ngojea jamani.
Unataka kumpiga mbele yangu?
Maureen.
Sasa ona huyu. Joyce, ona huyu.
Unataka kupiga mtoto wangu mbele yangu?
Hii ndio kesi umeniletea.
Unataka kupiga mtoto wangu mbele yangu?
Hapana.
Wewe jaribu kuongelesha mama yangu hivyo.
Please, please.
Kai.
Huyu ni mama yangu huyu.
Calm down. Calm down, Mama.
Hey.
Mama Dan, calm down, please. Calm down.
Wewe, wewe, wewe.
Usijaribu kuita mama yangu. Huyu ni mama yangu.
Ile kitu mimi nataka, kama uko na pesa ekelea hapa.
Kai, usianze kunirusha mdomo mimi.
Ekelea hapa pesa yangu. Ekelea hapa pesa yangu. Ekelea hapa pesa yangu.
Wewe, wewe, wewe.
Only when you leave this money.
Tembea pole pole.
Acha kuvuta mdomo.
Kwanza wewe nikikuangalia hivi naona wewe ni mwanamke.
Sasa niongee pole pole nini?
Naona wewe ni mwanamke. Kumbe wewe ndio ulifungia watoto wangu nje.
Acha kuvuta mapua.
Watoto, mama ako na watoto watatu ukafungia nje.
Ehe. Mulipie, mulipie.
Hujazaa, hujazaa,
Nilipewa nini?
Mulipie.
hujazaa.
Kuzaa ndio
Wewe ni
Nilipewa nini?
kusema nini?
tasa, wewe ni tasa.
Kuzaa ndio kusema nini?
Na vile ukijiangalia unaona kana kuwa mzuri.
Acha kuvuta mapua, hatukulipi kitu.
Mimi niko kwa kazi.
Hakuna deni.
Hey! Wewe mwanamke wewe utapatwa tu na shida yenye iko na huyo msichana.
Mimi niko kwa kazi. Wacha nikwambie, mimi ni kazi ninafanya. Na hiyo ninasikiza.
Sasa kama
Hata uvute mdomo, hulipwi.
kazi gani? Kazi gani?
Okay, ongea. Talk.
Wacha nikuambie, siku yako itafika mwanamke, itafika. Lakini hata kama unataka kupiga huyu mtoto, usimpige mbele yangu.
Sikiza.
Wachana yeye.
Sikiza.
Hata avute mdomo.
Mimi ni kazi ninafanya.
Hatumlipi, hakuna deni tuko nayo yake.
Na hiyo kazi ndio inaniwekea unga mezani. Kwa hivyo, sikiza.
Mama Dan, huyu ni agent.
Mimi ni I'm just an agent.
Akiwa agent, akiwa agent, akiwa agent, ukiwa
Ngoja, for your
Yes, ni kazi
agent,
information, for
nafanya.
ukiwa agent.
your information, nasikia
Si ni kazi nafanya.
Wewe, kaa kama mwanamke.
Information ya nini?
hata uvute mdomo.
Tumianga akili,
Hakuna
Wewe wacha
tumianga
deni, sina deni
usiniletee.
akili, tumianga akili, tumia akili.
yako.
Akili ya nini?
Unaweza jifungia mtoto mwenye ako na watoto watatu kwenye, hata huwezi ngoja mtu mwingine akuja amsaidie.
Sikiza. Huyu mtoto wako si ako na pesa? Hii nyumba yenye anaishi ni pesa ana?
We, Mama Benten.
Si ako na pesa sahi?
Sasa ukaamua walale nje, wakae nje.
Si ako na pesa sahi?
Sasa wako wapi? Wako wapi?
Mbona asinilipe?
Nikikuuliza wako wapi utaniambia wako wapi?
Alikuwa na pesa akitoroka akikuja hapa.
Nikikuuliza watoto wako wapi utaniambia wako wapi?
Mimi sitaki kujua wako wapi, unanisikiza?
Wewe hujui sheria.
Me, I'm just doing my work.
Hujui sheria.
Sheria gani? Nipeleke. Nipeleke sheria.
Utaona na hiyo mdomo yako, acha nikuambie.
Nipeleke kwa hiyo sheria, nipeleke. I'm ready. I'm ready.
Mama Dan, please cool down.
Yes.
Cool down.
Yes, I'm ready.
Maureen, cool down.
I'm ready.
Dan, please. Cool down.
Huyu ni nani umeleta hapa?
Huyu ni agent John nani Dan?
Kwa wapi?
Ati wa wapi? Kwani unamruka? Unamruka na unamjua?
Kama namjua na nilisikuacha deni.
Si huyu agent amekuwa akikusaidia. Aliniambia wakati ulikuwa chini, alikuwa akikusaidia.
Yes. Na nikihama mimi nikitoka niliwacha nimemlipa kila kitu.
Hakuna vile Dan unaweza ambiwa no.
Mimi sina deni yake.
Wakati ulihama, huyo bibi yako ako na miezi 4 hapo.
Nani umesema nani?
Bibi yako Winnie.
Na siende itishe huyo. Kwani huyo ni mimi?
Nani alikuwa analipa nyumba? Si ni wewe?
Nani anakaa huko? Nani anakaa?
No, nani alikuwa analipa nyumba
Wakati nilikuwa huko.
wakati ulikuwa huko?
Lakini si nilihama.
Ulihama ukakuja huku, si ndio?
Yeah. Hapo ndio kwangu.
Na si huyo ni bibi yako uliacha huko?
Si tuliachana, alikuwa bibi yangu.
Mama Dan, hebu tuachane na agent kwanza. Mama Dan, unamsikiza mwanao, hata kama unamtetea, hataki kuchapwa bure. Unamsikia? Hataki kuchapwa bure na huyu mwanadada kwa sababu ako na kiburi.
Sasa wacha niulize swali moja. Dan. Yaani
Na usilete kelele, usilete magombano.
nikiwa na ile shida niko nayo, Bibi yako akiwa na ile shida ako nayo.
Sema Mama Dan. Asikusikiza.
Ulikuja kuishi hapa?
Yeah, lazima ningebadilisha maisha.
Hii nyumba ni unaishi?
Yeah.
Maisha imebadilika.
Yeah, nilibadilisha. Sasa ulikuwa unakuja ukiingia kwa nyumba unakanyanga mawe.
Ukaacha bibi na watoto watatu, ukakuja kuishi nyumba ya 25,000.
Ukiingia. Leo si nimepanda na stairs mami. Si walikataa kuhama.
Sasa ukaona sasa tukujaga tu kukutafuta mahali huko kwa sababu hata simu umezima.
Sasa nitawabeba, nitawalazimisha.
Dan, utaniongelesha hivyo?
Niliona vizuri nikae maisha, hii ndio maisha London, unaona? Unaona mami? Unaona? Sasa nyumba ya mabati napo unaweza linganisha.
Hebu nikuulize, hebu simama, hebu
Dan,
Unaweza ni
simama.
Mama Dan, Mama Dan, please, Mama Dan, Mama Dan, Mama Dan.
huwezi, usiniletee hizi, usiniletee hizi hata
Unaniongeleshaje? Unaniongeleshaje?
Please, Mama Dan, tulia,
wewe.
Unaniongeleshaje?
Hapa ni kwangu hapa.
Mama Dan.
Unaona ni kama umekuwa mwanaume sana, si ndio?
Hapa sio kwako.
Ama umekuwa bwana yangu?
Kwako nilikuja univuruge. Kwako nilikuja kwako univuruge.
Umekuwa bwana yangu. Umekuwa bwana yangu.
Na utatoka hapa.
Umekuwa bwana yangu.
Hapa ni kwangu.
Sasa nikikuongelesha nikikuongelesha
Wewe hizi ni kazi, hizi ni kazi unaniletea.
Huyu ni
unanionyesha kama unataka
Nini?
mamako, Dan, huyu ni mamako.
kunichapa, eh?
Sasa nivuruge hapa ni kwangu, hapa sio kwako.
Unakuuliza swali.
Ndio ni kwako.
Watoto wako wapi? Bibi yako wapi? Hapa sasa ni maisha unaishi vizuri sana. Unaishi vizuri sana, si ndio?
Hapa hiyo nyumba ya mabati nilimwacha.
Nataka kukuuliza, unataka tufanye aje ndio tupate hawa watoto?
Mwatafute, si uende uangalie kwa hizo nyumba za mabati
Wacha nikwambie kitu moja.
Dan, wacha kiburi please.
wanakaanga.
Sasa wacha nikwambie kitu moja. Nilikwambia na nilikwambia mara nyingine na nakwambia mara nyingine ya 10 hata kama unataka kule.
Tafadhali wewe hapa mtashikwa.
Huyo watoto utalea.
Unaona kwa yes hapa mtashikwa.
Mimi sio mimi nilikwambia uzae.
Hapa hakuna kelele.
Si mimi nilikwambia uzae. Na usirudi kunijibu jibu kama mimi ni mtoto aliwarika yako.
Wewe hapa mtashikwa. Hapa mtashikwa. Unajua?
Unasikia?
Dan.
Unasikia? Unasikia mimi nakwambia?
Unajua sasa nitamuitia askari.
Usirudi kuni kama mimi ni yako.
Dai!
Unasikia?
Unajua sasa hapa. Uko wapi?
Eh?
Nitamuitia askari hapa sasa.
Unasikia?
Hapa ni kushikwa, mtashikwa twende kesi mbele.
Wewe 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 wewe.
Hapa ni kwangu na hakunaga kelele.
Ebu Dani tuambie mahali watoto wako. Juu ulikuja maisha London surely. Hmm?
Alafu nikikuongelesha unaongea ni kama unataka kunipiga.
Sasa niko kwangu hapa nitajuaje?
Utaweza? Hebu nipige nione.
Hapa hii ni kesi.
Nipige nione.
Nakwambia nitawaitia polisi hapa.
Nipige nione. Si unaona ni mwanaume, nipige nione.
Nitawaitia polisi. Hapa ni kwangu, sio kwako.
Dan ananiambia ati alizaa sijui alizaa na nani.
Dan, unataka kuitia mamako polisi?
Si anajua?
Sasa ukiniona hivi unaona kama mimi ni mtoto. Jaribu hiyo ujinga uko nayo.
Tutaona.
Dan, this is your mother. Ni nini shida yako? Ni nini? Dan, hata kama ni kwako Dan, heshimu mamako.
Hapa ni kwangu. Unaleta kufanya nini? Hapo ndio unataka kufanya nini?
Tumekuja tukae chini tuwe.
Uliniambia unakuja na nani? Si uliniambia unakuja peke yako?
Ndio nakuja peke yes, lakini hebu mama yako amekuwa kikundi.
Alafu kikundi cha watu unaniletea nini? Kikundi cha watu unaniletea nini?
Mama yako amekuwa kikundi.
Unaona hata wewe? Hizo simu unanipigia za kunisumbua usiku unanipigia.
No, mama, no, mama, no, no, mama yako amekuwa kikundi.
Si ni kikundi? Ulikuwa unasema umekuja peke yako. Sasa mmebana watu.
Wewe nani wewe?
Mko wangapi sasa?
Dani wewe.
Dan, hiyo ni kiburi.
Wewe Dan.
Mara agent, mara mama, mara sijui wewe, mara sijui pesa.
Kwani hujui huyu? Humjui huyu?
Na si hapa ni kwangu.
Hata kama ni kwako, hatukatai.
Uliniambia unakuja na yeye.
Hatukatai Dan. Mahali no, Dan ulikuwa umesema mama yako asijue hapa kusudi asikuletee watoto.
Uliniambia unakuja na yeye.
Ni kweli?
Na sasa juu umejua si utaleta sasa.
Mimi nimewaleta tuelewane, tusikizane.
Unataka sasa uwalete sasa juu umewaleta hapa.
Na sasa si tumekuja, kwa nini usikul? Kwa nini huyu agent akikuuliza kitu unaruka?
Ati naruka.
Yes, umesema hata umjui, hujui deni ni ya Dan, si wewe.
Sasa kama sikai yuko deni ya nini na mimi nikitoka nilimlipa.
Lakini watoto na bibi na watoto,
Niko na risiti, niko na risiti, sawa.
Dan!
Dan, please.
Dan! Dan! Unataka kuniambia? Unataka kuniambia? Umeshindwa na kulipa hizo pesa za hiyo nyumba. Sasa watoto watakaa nje.
Mimi sikushindwa na
Ukiishi hapa.
Nyumba tu.
kulipa, nililipa mpaka wakati mahali nilikaa.
Dan, hii nyumba ni 2 bedroom. Na watoto huko walifungiwa na hawajulikani mahali wako.
Hey!
Wewe huoni kama unakosa?
Hey!
Sasa huyo mwanamke na ni kama yeye ni bibi alikuwa anafanya anatafuta.
Unataka tupige nduru ama tukufurahishe ama tufanye nini ulipe hiyo nyumba?
Sasa ama hata muende polisi ama muite chief.
Mimi nauliza, niko na swali moja. Hiyo receipt anasema ako nayo. Mwambie anipe hapa nione. Nani alimwandikia hiyo receipt?
Kwani nyumba yako wewe uandikangi risiti? Hizo nyumba zako.
Ah, leta, leta, leta receipt.
Yeah.
Nataka kuiona.
Umetupa simu yangu.
Tumetupa.
Yeah, ningekuwa iko mwepeleka wapi?
Hakuna mwenye ameshika simu yako. Dan, kuna kitu Dan, kuna maneno unataka kuruka.
Ndio risiti nimeweka kwa simu yangu.
Na hii maneno unataka kuruka, wacha nikwambie itakuingiza mahali pabaya sana Dan. Mimi nimekuja tu kiutu uzima. Nimekuja na huyu mama na nikakuja na huyu mamako mzazi. Na sioni kama kuna mahali nimekosea. Ni wewe tu naona kidogo unataka kuwakosea heshima. Ufai kuruka huyu mama.
Hawe.
Hiyo ni kazi yake alikuwa anafanya. Na mpaka saa hiyo ndio kazi anafanya. Kwa hivyo wakati anakwambia utamwagia unga, unafaa uelewe.
Mimi kitu najua Hiyo pesa nilimlipa.
Wacha kiburi.
Hizo receipt nimezipiga picha, sawa?
Si unipe, nipe risiti basi.
Niko na hizo record kwa simu yangu.
Nione ulilipa nani?
Sawa?
Ulilipa nani? Nipe risiti nione.
Hizo record za pesa zenye venye nimtumia pesa.
Yes, mtu akilipa anatoa risiti.
Tena naweza shindwa kulipa
Leta hizo risiti. Onyesha Joyce hizo risiti.
Yenyewe tunaongelelea nini?
nyumba ya dhao moja. Inakaa nyumba hii, naweza shindwa kulipa nini?
Tunaongelelea nini hapa? Tani tunaongelelea nini hapa?
Nyumba ya dhao moja mimi ya mabati naweza shindwa kulipa.
Tunaongelelea nini?
Unaulizwa na mamako.
Tunaongelelea nini ndani hapa?
Watoto wako wapi Dan?
Watoto wako wapi?
Sasa venye mmekuja mtaulizana.
Msichana wenyewe ako wapi? Hiyo ndio ile kitu imenileta hapa. Ni kwanza nijue mahali unaishi.
Uliza mwenye anaitisha pesa ya nyumba ndiye anajua kwenye wanakaanga.
Ati aulize nani?
Hiyo nyumba yenye mnanilipisha, hiyo nyumba yenye mnanilipisha yenye sijui na mnasema sijui nani anakaanga.
Ati aulize nani?
Sasa mtaambiana mwenye nyinyi ndio mnajua.
Yaani mtoto wa ndugu yangu ndio unaongelelea hivyo. After mimi kukusaidia Dan. Ukichoma mutura kwa barabara Dan. Hivyo ndo unaongea ati juu ulipata pesa. Sasa unaringa, unatembelea nini vidole hivi. Pesa uisha my friend.
Unanuka pesa
Mimi najua kwa nini naleta
Pesa uisha.
mwanaume.
fujo.
Pesa uisha.
Wakati
Siwezi kuwa Benteni
Si unanuka pesa?
Pesa uisha.
wake mimi.
Wekelea pesa ya nyumba hapa mtoto afunguliwe
wewe hebu ni
Alitaka, lakini
nyumba.
Dan.
Si unanuka
Pesa uisha.
najua nilikataa maneno yako.
pesa? Si unanuka pesa?
Dan, hizo nyumba ulikuwa unakaa, ilikuwa ni kama hii.
Pesa ya nyumba.
Ai, nyumba ya mabati. Nilikuwa nakanyanga mawe nikiingia kwa nyumba.
Ati nyumba ya mabati, yani unaidhalalisha hivyo?
Na sasa kukanyaga mawe.
Si ilikuwa ya mabati.
Hujazalia huko kwa hiyo nyumba.
Ilikuwa ya mabati, lakini alikuwa analala anaamuka, si ndio?
Wewe hujazalia kwa hiyo nyumba.
Na bibi, na ukazalia ndani ya hiyo nyumba ya mabati.
Hujazalia kwa hiyo nyumba.
Gani?
Hiyo ya mabati hujazalia huko.
Mmoja.
Sasa kama huyo ni mtoto mmoja, mimi sitaki mambo mingi.
Lakini sasa maisha ikibadilika imebadilika.
Mimi nataka ulipe nyumba. Watoto wafunguliwe nyumba.
Ati ulizalia we, alizalia mtoto mmoja hapo kwa hiyo watoto wawili si wake.
Unasikia vile anasema? Na ni watatu, sahi ni mmoja.
Hey! Sasa hatutaki kujua kama watoto ni wake.
Mama Benten.
Akaye akijua hivyo. Akaye akijua hivyo Joyce. Na Joyce mimi sijui hii sabuni imetoka wapi. Mimi huyu ni mtoto wa nani by the way, huyu ni mtoto wa nani?
Mi ile kitu nataka tu ni
Labda
Mimi
pesa, Joyce.
Huyu ni mtoto wa nani? Wewe ni mtoto wa nani?
najua mama Benten.
Unajua mama yako? Unajua mama yako?
Mamangu ni mama yangu.
Mimi si mama yako mimi. Mimi si mama yako. Tafuta mama yako kwa sababu mimi si wewe si mtoto wangu.
Mi nataka tu pesa yangu.
Mama Benten.
I just want my money. Just that. Pesa yangu tu.
Najua kwa nini unaleta shida. Nilikataa maneno yako.
Sasa maneno yangu ndio Hey!
Hakuna siku itakuwa. Hakuna siku.
kwani hapa kuna maneno gani inaendelea?
Sawa. Gani tena?
Kwani kuna wakati mlikuwa mnapendana pendana ama ni nini nini?
Ati kupendana, God forbid.
Mimi siwezi kuwa Benten wake mimi.
Oh, nipendane na nani? Na hiki. Mimi. From when? Tangu lini?
Sasa mimi naweza kuwa Benten.
Alikuwa ameoa mtoto wa ndugu yangu. How comes ningependana na yeye? Huyo gani?
Mimi siwezi kuwa Benten ya mtu.
Si nilikwambia ameoa mtoto wa ndugu yangu.
Ndio uliniambia.
Ananiita auntie. Sasa anageuka ati hey.
Sasa venye nilimuoa, mimi ningejuaje ati mimi ni anti, huyu ni anti yake?
Sasa tena maneno ya Benteni mnaongea nikiwa hapa.
What is that?
Hamnanga bidani hauna aibu. Yaani kama mimi mama yako unaongea maneno ya Benteni nikiwa hapa.
Naelewa ndio sababu analeta fujo kwangu.
Eh? Benteni nini? Kwanza niambie Benteni nini?
Mama, wewe huwezi jua, wewe huwezi jua juu ya wewe ni ushago.
Hata mimi nijue na nielewe.
Huyu anaelewa.
Wewe.
Wapenzi ndugu watazamaji, hapo mambo imechemka, mambo imekuwa ngumu.
Hey. Ay.
Na Dan amekataa kurudi chini na nilikuwa nimeexpect atarudi chini. Morine naye ako juu juu, anataka pesa zake, anataka hela zake. Mamake Dan naye ameshangazwa na hii nyumba. 2 bedrooms na Dan anaishi peke yake. Amejaza kiburi. Jamani, tufanye namna gani? Kwenye comment section naomba mkaweze kutuelekeza. Tuone ni njia gani, ni mbinu gani tutatumia kusudi hii familia ni changa kabisa, tunataka irudiane. Watoto wapatikane, hatujui mahali watoto wako.